Trucks huwa ni tofauti, inategemea na muundo, na hii sasa imetumika wakati huu. Namuona wiki hapa amepiga helmet. Huyu ndiye anashughulika na amesafiri kwingi, Kenya, Rwanda, Uganda, Burundi, Ethiopia.
Eh?
Wiki hii naona umefika Kerugoya hapa Mwea.
Yeah.
Safari kwanza imekuwaje?
Safari imekuwa safi, hatujakuwa na kizuizi njiani na tunafurahia.
Una uzoefu wa siku nyingi sana wiki, zaidi ya miaka 30.
Yeah.
Kwa hii mambo, kwanza hii ni ndogo, kuna ile kubwa ambayo huwa unasukuma.
Tunaelewa kabisa.
Ehe.
Yeah.
So unazungumziaje uwanja wakati mnafanya hizi manini rigging? Je, iko sawa ama vipi?
Kwanza mpaka tuangalie usalama kwanza, kila kitu ikiwa shwari ndio tuone itakuwaje. So tunataka kufanya safety ya cameras, ndio sasa tuweke cameras to set up to test.
Okay. Aha.
Yeah.
Sawa, asante sana.
Yeah.
Huyu ni senior mwenyewe wiki ambaye huwa anashughulika na mambo na kusafirisha hizi trucks na ni mali nyingi sana.
Kubwa vipi?
Sochinga hata matumwa nomba zindu wetsakho natso mai kijana wenye waliano.
Orie?
Muno muno bwana.
Naelewa ndugu yangu uko huko lakini
Malai sana. So hapa ndio inakuwa ni store ya hizi equipment. This is a store. Hii truck inabeba kila kitu. Unaona sasa hizi zote hizi hapa equipment lazima zihifadhiwe kwa njia iliyo salama. The protection, the safety of every equipment is paramount because they're very, very expensive. Unaangalia, they've got cameras, there are several of them, 8 to 9, 10, 15 depending na kind of production. Tunaangalia pia microphones, tunaangalia other equipment ambazo zinatumika hata lightings na kadhalika. So umuhimu wao kuhifadhi, unaona mpaka tuna trolley ya kubeba ama kuvuta bidhaa, ya kuweka cables. Unaona these are maeneo ambayo tunaweka hizo equipment. Hapa ndani najua kuna kamera, unaona na hizo zingine zote kwa ajili ya kuona hali itakuwaje. Ukiangalia pia hizi hapa juu, vitu ni vingi sana, so ni mali ya kupigiwa mfano, very very expensive. Kununua truck sio mchezo. Unaweza kuona wanavyoingia hapo juu, unaona maneno tunaingia katika uwanja huu. So tuone upande huu jamaa anafanya nini hapa. Kuna nini mtu yangu? Sound.
Hapa ni sound hapa. Hapo ni audio.
Hapa ni sector audio bana, ni gari lakini ukichange ukibadilisha, so hapa ndio sound engineer anakaa, eh? Hapa ndio sound engineer anakaa, anatekeleza mambo yake yote taratibu na kila kitu. Naona vitu zote hizi, mwisho nitakuwa nampata, eh?
yeah.
Hapa ni sound, eh?
Hapa ni sound.
Oh, na ndio pia ndio sector driver.
Yeah, kila kitu ni hapa.
Kweli wiki na simu hapo, you can see it's an OB van. So ukiona this truck ina move, so kuna hiyo anazungumza na jamaa, microphone hiyo inaweza kuwa anazungumza commentator, hey, wewe unafanya nini? Unaona vitu kama hizo inaitwa comms. Sawa eh? Pia hapa kuna light, iwapo kwa vile haoni vizuri, anakuwa na kila sababu ya kutekeleza mambo yake kikamilifu. Hii ni Bonga Boli TV. Nazungumzia kuhusu production OB van. Ana monitor, this is a monitor, ana monitor matukio kule uwanjani, na hii pia inamsaidia katika kujua yote ambayo yanajiri katika mafanikio yote hii ya production, unaona eh? So hii ndio ile fade in, fade out, hizi zote muhimu sana hizi kuweza kuzielewa. So atasogeza tu hii kiti, unaona. Alafu hapa kuna output ya sauti, unaona eh? Na ziko mbili kwa ajili ya kumonitor levels, ile ambayo inaenda nje. Aya, cha tuingie. Hii sasa ndio makao ya director bana, makao ya director Obi yenyewe sasa. Vipi inakuwaje mzee? So labda ujipe utambulisho na majukumu yako hapa.
Kofiti. Naitwa Martin Kimwele.
Nafanya graphics. Anything yenye mnaonanga kwa screen, majina, art or anything. Hiyo sasa ndio kazi yangu sasa.
Yellow card, red card.
Yeah, substitution, time, mabao ikifungwa,
Oh. Osa ni graphics.
yeah, yeah.
Jamaa la graphics. Ukiona yellow card imetolewa jina la mtu ni yeye. Team sheet.
Zote kama sasa unaona sasa kuna team sheets.
Kama hii, huyu ni wewe sasa.
Yeah. Yes.
Muhimu sana bana.
Yeah.
Encourage jamaa ambaye labda pengine angependa kuingia na mambo na production.
Hii tu ni kujituma na kujua kenye unataka. The most important, jua unataka nini.
Aha.
Alafu ukishaamua stick kwa hiyo. Isikuwe unataka hii lakini unaona bishi yako afanye unataka ile.
Tamaa.
Hiyo tamaa hiyo watu waache. Kama umeamua tu unafanya hii, stick kwa hiyo hata kama ijipi siku moja itajibu.
Yes.
Mimi nimekaa almost like 3 years. Sasa ndio nakaa mkujibu.
Ndio inafunguka.
Yeah.
Muhimu sana bana. Unaona?
Yeah.
Usiwe mwepesi wa kuwa na tamaa. Jamaa na deal na graphics hapa. Unaweza kuona hizi zote ndio anashughulika nazo. Mambo na kuelewa. Na huwa ni kikosi. Sasa hapo nakaa na director na mko ngapi hapa ndani sasa?
Yeah. Kwa tatu.
Kwa watatu.
Kwa mimi director na mwenye ana stream sasa.
Oh yes. Sawa sawa. Majukumu unaweza kuona wanafundi bwana wa mitambo. Hizi nyaya nikiwekwa hapa kuna kitu nitafanya. Itakuwa tu zero. Mtumbuyas bana.
Vipi?
Naona pambana hapa bana.
Unaona kabisa.
Tafuta network mzee. Mambo yote haya unaweza kuona hili gari inaitwa Obi Van. Beba kila kitu. Kila kitu.
Jose, iko. Kuna.
So hapa ndio director anakaa akikata picha kila kitu.
You do you.
Bana.
You do you.
Wacha nichomoke muendelee na majukumu.
Yepa.
Naona mpambanaji hapa. Wa kupigiwa mfano mzee. Muhimu sana bana.
Huyu kijana huyu hatari.
Kijana hatari.
Hatari.
Kwenye EVS.
EVS. Tutakuja kwako pale EVS pia tunaogeshe mawili matatu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Maana EVS ni nini?
Maana EVS ni kupiga replay, package highlights na kitu yote director ingine anaitisha.
Oh. Oh, zile replays kwa mchezo na highlights.
Yeah. Highlights, half time. Yeah. Yeah.
Nadhani mmeelewa sasa maana ya replay. Ukiona replay, highlights na kadhalika. Huyu sasa ni streaming.
Streaming engineer hapo.
Ndio upate sasa.
Yes.
Kuna changamoto zake lakini.
Iko na changamoto zake hasa internet inaitwaje kwa Kiswahili? Haya, internet ikishuka kidogo basi hapo sasa itabidi upambane. Then pia usipo, if you don't figure out a few things left, right and center in good time, then umejikaranga mwenyewe.
Umepoteza. Lakini siku hizi naona mnatumia tu kompyuta. Zamani ilikuwa ni zile sahani kubwa. What happened?
Teknolojia inaenda ikibadilika, na sasa vile ambavyo internet imefika karibu na sisi, tunaona kwamba inarahisisha mambo, inarahisisha mambo kabisa.
Okay.
So inaleta kila kitu inaenda ikipunguzwa, na ikipunguka nayo inakuja na mazuri yake. Yeah? So it's not bulky, it's not nini.
Yes.
Na kisha it's not bulky, it's not so unajiangalia, inakurahisishia mambo hata kwa mzigo ambao unaubeba.
Ni kama hii kamera saizi.
Kama hii kamera saizi. Yeah?
Muhimu sana bana.
Kitambo ilikuwa ni zile za tape.
Rasto.
Tukakuja zile no, ilikuwa tape, tukakuja za disc, tukakuja za kale ka cassette.
Saizi ni card. Yes.
Sasa hii tuko digital. Unaangalia sasa hii inaweza ingia nayo mpaka majini.
Sure. Muhimu sana, asante sana Rasto mwenyewe.
Karibu.
Georges. Oh, unaingia upande huu. Leo uko huko ama kule?
Yeah, acha na niingie kwa nini baadaye? Niko acha nichukue kitu kwa rasta.
Oh. Engineer anahangaika. Ako huku, ako kule. Jose mwenyewe bana. Ndio hii vitu ifaulu. The person behind everything kwa upande wa production. Hii truck ifanye kazi, Joseph.
Itafanya saa hii tu. Itafanya tu saa hii.
Naweza kuona very very expensive affair. Viti pia vipo kwa sababu hatuwezi fanya kazi tukiwa tumesimama bana. Apart from cameraman, Viti.
Nione hapa Deno huyo hapa anafanya kazi yake hapa.
Simu
Deno. Deno, tueleze nini inafanyika hapa bana?
Hapa nafanya what we call routing.
Routing?
Eh? Kido. Hey. Si ilikuwa 303. 303. Ama nimeweka eh?
Area yako ya AVS.
Ndio hii area yangu.
Aha. Sasa hapo nimesema mbona replays.
Replace kila kitu inafanyika hapa. Ndio hii mashine yenyewe.
Hii mashini hapa. Na yule jamaa na correct color ndio hapa.
Eh.
Ah, muhimu bwana.
Hapo nyuma yako Denos.
303. Eh.
Deno bana pambana hapo.
Jose.
Sasa ni
Hii ni hapa kwa module ama.
unaona matukio yote bana yanavyoendelea, jamaa wanapiga mikakati. Production ndio ifaulu. Lazima mengi yafanyike. Kwa hizo unaweza kuona hizi cables zote zinapitishwa uwanja mzima kwa ajili ya kulink na camera, apart from camera, commentary booth, alafu hapa hivi kila kitu inarudisha kwenye track inarusha kwa ajili ya viewers waweze kupata kuona matukio mbalimbali. Ushaweka measurement ya kutosha bana?
Kabisa mkubwa. Mikono hapa unajua miwili tu ndo uko nayo.
Bana we.
Lakini kazi shwari.
Kazi shwari. So hii inaitwa rigging.
Kabisa, intense kabisa.
Intense.
Yeah. Zote.
So kuona hizi nyaya zote hizi. Kazi inazua kazi kuliko kazi kamili. Inafanywa kitaalam. So hii ndio inasaidia kwa ku store hizi nyaya hizi. Changes mwenyewe.
So,
Na delete.
Tunasafisha, tujitayarisha juu ya kesho.
Kwa ajili ya shughuli ya kesho.
GoPro ina shooting hadi 10K.
Ni 5 ama ni 5 I think.
Ah, we 4K, 5K.
Sasa hii ni 4. Kuna mpaka 5 hiyo. Hii ni picha yake. This is a source of power ambayo ina generate electricity kwa faida those trucks over there. Unaona eh? This is a generator. Mnanitafuta ma? Ulikuwa unasemaje? So hii for mounting cameras, wanatengeza stage, wanaitega ama kuitegesha mteja hapo OT, Mpambanaji ukiwa upande ule.
Kazi ngumu bana. Kazi ngumu.
Kazi ngumu bana. Wewe una kofia?
Kofia ninayo.
Mbona uvai? Sasa kuona hiyo for production ikamilike. So ideally ni ya kamera. Yaani buda. So hii ni ya kutegesha, ni ya kamera sio?
Sasa ni ya kamera hiyo.
Aha.
Yeah.
Kamera ngapi sasa zinakaa hapo juu?
Hapo ni main cameras, camera 1 na camera 2.
Aha.
Yeah. Hizi ndio main cameras za kufanya
Wide lens Nini wide nini inakuwa wide what? Wide shot.
ya big lens hapo. Kuna big lens hapo.
Aha.
Na wide shot.
Ah. So lazima ijengewe kwa sababu hatuna.
Ijengee na ikuwe center line, lakini ingawa uwanja haina center line for now.
Aha.
Lakini wakichora ndio tutai level kabisa ikuwe kwa center line.
Oh, lazima iwe center kabisa ndio sasa irahisishe camera person kujua
Pima ya
kupima nini uwanja na movement ya mpira.
uwanja ya na movement ya mpira.
Ah.
Yeah.
Na hii imeifanya mpaka Dire Dawa bana.
Paka kila mahali.
Ethiopia.
Rwanda, Tanzania, Uganda
Yes. Uzoefu wa siku nyingi.
kabisa.
Asante.
Yeah, karibu karibu. Wacha hao jamaa line.
Angalia pale wanajaribu kupima akiwa na engineer. Everything must be in order. Hizi zote hizi kila moja. Yer.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Naona bado mnajitahidi bana.
Nang'ang'ana bana hapa. Karibu sana.
Asante.
Okay.
Kazi vipi lakini?
Nukang'ana sasa setup hii. Hii ni setup sasa.
Oh, setup.
To make sure watazamaji wapate picha safi.
Mali. Oh. So position ya cameras.
Position za cameras, scaffolding na tuweke cable zote.
Aha. Naona.
Yeah.
Mpaka mna gloves.
Ndio hiyo. Teja, uko ngapi?
Kaka.
Sema baba.
Hii kazi lazima ule bana. Pasa na kula mambo haendi.
Wewe mpaka ufinye sembe. Sembe ni kawaida. Kubeba hizi vitu chuma ni mpaka ukuwe careful.
Ni chuma hizi. You must be very careful.
Yeah.
Usipokuwa careful inakugonga bana.
Inakuumiza.
Inakuumiza vibaya sana. Naona sasa maneno. Hizo zote huko. Transportation of hizi material ni muhimu sana. So ndio uwanja wenyewe huu. Grao yenyewe ambayo itatumika kwa ajili ya michezo na hususan Safaricom Chapa Dimba. I'm feeling the ground. Wacha niweze kumuona Wiki, nimsikie anasemaje hapa. Nimuone Wiki, nyunyiza maji kiasi niweze kuona wanasemaje hapa.
Ile crown iko pale ndio iko center line.
Most likely yeah, center line.
So kwani uwanja mwisho ulitumika lini?
Imekaa sana bila nini kabla itumike.
So nani uimark?
Ingaje pia sisi wa hapa hivi sisi tunatoka Nairobi, but kuna official huku go within federation.
Oh. Hao ndio tunahitaji, tunataka center line ya uwanja. Once tumejenga tunataka tujenga tena kwa tumejenga tena.
Wang'uru International Stadium ndio uwanja wenyewe huo. Wanapima ili kuweza kujua kamera iwe katikati ya the center line ndio irahisishe majukumu, unaona eh?
Lakini uwanja walijaribu Jose. Hii ni uwanja poa.
Naweza kuona sasa uwanja wenyewe huu. Bana, uwanja wa Wang'uru, wenyewe wanaita Wang'uru International Stadium. It's a nice place. Ni uwanja ambao ukitazama kwa hali ya viwanja East Africa, hii inahesabika bana, eh? Hii inahesabika. So sijui ni kwa nini haipo kwenye matumizi ya kipekee. Ni uwanja ambao lazima iwe katika hali ya matumizi, unaona, ya watu waitumie kwa ajili ya kukuza vipaji.